Siku ya leo kwamba tu watu wangetangaziwa kwamba ni free game, at least waende kuipa support timu yao ya taifa. Lakini pia vile vile kuna issue moja ya mtandao inasumbua sana. Kuna baadhi ya watu nje wamechelewa kuingia, kuna baadhi nje wamezuiliwa kabisa kuingia ndani ya uwanja. Ili issue ya mtandao wajaribu serikali pamoja na management ya TFF wajaribu swala kuliweka kuliangalia. Kuna watu wanakosa burudani, pesa wanazo, wameshakata tiketi, lakini wanashindwa kuingia kwa wakati. Hicho.
Wewe unapenda Simba lakini Mtanzania ule utatu wa pale nyuma Mwamnyeto, Bacca, Dickson Job umekufurahisha kwa namna gani kwenye mchezo wa leo na baadhi ya michezo ambayo Stars alikuwa bora kwenye eneo la
Of course hapo sasa unataka kunichokoza kwa sababu nikitaka kuongea utaifa
Twende kwenye uhalisia yani.
uhalisia obvious kwamba kuna beki ambazo watu wamelazimisha. Mfano kama fullback ya kushoto, fullback ya kulia, kuna uhalisia kabisa kwamba mwanangu angekuwepo pale Shomari Kapombe, mzee wa kumwaga. Lakini siwezi kusema kwamba nijaribu kwenda tofauti na watu ambao wao wameona kwamba kuna umuhimu wa mchezaji mwingine kwenda kukaa pale.
Sawa.
Mimi niko pamoja nao kwa sababu kuna wakati mwingine wanajaribu kufanya mabadiliko ili kuleta mambo, yani matokeo chanya ili timu, lengo ni timu kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niko pamoja na watu ambao wameita timu kuangalia kwamba Shomari Kapombe kwa wakati huu labda ampishe mtu na anaweza kuitwa kwa wakati mwingine. Ndio maana timu ya taifa. Na vile vile yule ni mchezaji mkubwa, aidha alishafanya mazungumzo na kocha kwamba bwana, mimi safari hii acha nikuache niende na huyu ili awamu inokuja niondoke na wewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kocha alishafanya mazungumzo na huyo mchezaji, aidha kwa huu wakati Shomari Kapombe katulia, na kuna wengine wamekwenda kucheza vizuri na timu imepata matokeo. Yote ni yote, tuendelee kuwapa support wachezaji wetu, tuhakikishe hii ni timu yetu. Na sisi hatujazaliwa Tanzania kwa bahati mbaya, tumekuja Watanzania kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuisupport timu yetu ya taifa, na vile vile Mungu aibariki Tanzania.
Tupe asilimia za kufuzu kuelekea hapo na Ivory Coast ni ngapi?
Bado huu ni mpira, huu ni mpira. Siwezi kusema kwamba tuna asilimia kubwa ya kufuzu au ya kutokufuzu. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuisupport timu yetu ili kuweza kupata matokeo. Lakini tunaamini serikali wakitia nguvu kama vile vile tulivyokuwa tunaona mama anajaribu kuwasupport Yanga, ajaribu kuisupport pia timu ya taifa.
Ndio.
Kama kuna uwezekano wenye passport waingie kwenye dude watu waruke, au vipi?
Turuke.
Tuendelee kuisupport timu yetu, tusionyeshe, tusiwe wanyonge.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi na hakika kabisa kwa hili taifa tujaribu kusupport timu yetu. AFCON kunaendeka tu, kwani si mara kibao tu tunakwenda ya hivyo.
Mara nyingi.
Kwa hiyo ya kwa mimi naamini kabisa mapambano yanaendelea na AFCON Ivory Coast ya 2024 tutakwenda tu.
Inawezekana. Inawezekana.
Ya kila kitu.
Mimi nikushukuru sana.
Hamna shida brother.
Na miongoni mwa mashabiki ambao
Inatutia moyo.
kipi kimekufurahisha zaidi na unakipa asilimia kubwa kwamba kimekuwa na mchango mzuri kwenye alama tatu ambazo leo tumezipata?
Na ndio hicho ambacho kilinifurahisha zaidi kwamba timu yetu kidogo sasa hivi imeanza kujielewa na tunaona matumaini yanaanza kuwepo kidogo. Nahisi mechi zinazokuja mbele mashabiki watazidi kuongezeka kuipa hamasa timu yetu ya Taifa Stars. Naona mashabiki wengi walikuwa wanakata tamaa kuhusu Taifa Stars, lakini Taifa Stars sasa hivi naona imepata mwalimu mzuri, benchi la ufundi limekaa vizuri. Kwa hiyo natumai msimu unaokuja timu yetu ya Taifa Stars itazidi kung'ara zaidi.
Mpe neno moja kocha.
Kocha hana baya. Amefanya vizuri, hana baya.
Bwana.
Tunamtakia kila heri ndani ya timu Taifa Stars.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Jumbe inakuwaje? Furahi sana wakati Yanga anakufa 2-1. Leo kizalendo zaidi. Pia umefurahi tena.
Leo tumefurahi sana sana. Yaani kwa niaba ya Tanzania leo Taifa Stars wamefanya kitu kikubwa. Lakini pia nilikuwa naomba kwenye benchi la ufundi wanapofanya sub wawe makini kidogo. Kuna wachezaji wanawaingiza wanahatarisha ushindi wa Taifa Stars. Ukimwangalia mfano leo Kibu Denis. Kibu Denis ni mchezaji leo amecheza kwenye kiwango kikubwa sana. Alikuwa hana haki ya kutolewa. Umeelewa? Alafu pili, hamasa imekuwa dhaifu. Umeelewa? Serikali imetangaza kwamba kuna tiketi za bure zitapatikana hapa. Lakini leo tumekuja tunatozwa hela na tumelipa kwa sababu sisi ni wazalendo.
Umeshangaa.
Umeelewa? Kingine serikali iongeze hamasa. Unajua mama za akaamua kwamba Taifa Stars bure na kila mshabiki akitoka mlangoni apewe 10,000, uwanja unajaa huu.
Anaweza.
Anaweza. Serikali ina pesa ikiamua kwamba hii unaingiza watu 60,000. Serikali ikiamua kwamba kila mshabiki atakayehudhuria kwa Mkapa apewe 10,000 mlangoni wakati wa kuingia, uwanja unajaa, watu wanashangilia, timu inapata hamasa na ushindi unakuwa ni mkubwa. Ukiangalia uwanjani leo wamejitokeza washabiki hata robo hawajafika, ni kwa sababu ya udhaifu wa hamasa wa serikali. Pia jamani, Msuva apewe maua yake, apewe maua yake.
Msuva umeshampa.
Huyu jamaa amebeba Taifa Stars mgongoni, ni mchezaji ana deserve kuwa captain.
Ana
Ana deserve kuwa captain.
ambaye ni captain?
Simon Happy God Msuva. Samatta anacheza kibisho, Samatta anacheza kistar. Samatta hataki kuumia. Yaani Samatta ajitoi kwa niaba ya timu ya taifa. Hili swala liko wazi. Samatta ajitoi, Samatta wamvue kitambaa cha unahodha, hadeserve.
Asilimia za kufuzu unaziona kwa namna gani kwako?
Kama wachezaji watajitoa, unajua ina depend na matokeo ya leo ya Uganda. Kama Alja atampiga Uganda na wachezaji watajitoa, tukienda wote tukishinda tunafuzu, tuna asilimia kubwa sana. Naiamini Taifa Stars, naiamini nchi yangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam bwana, inakuwaje?
Safi.
Tuko sawa sawa.
Tuko sawa sawa.
Kata kiu.
Yaani hapa kukata kiu ni jambo gumu sana kwa sababu kuna tukio limetokea getini, mimi sijalipenda.
Lipi?
Tumekaa tumepanga mstari, wengine tuna tiketi zetu kwamba tunataka kuingia.
Ndio.
Dakika ya mwisho kuna kuja defender inasimama, tunaanza kukimbizwa sisi. Umeona tumetolewa pale getini mwanangu, nakwambia hivyo kwamba mimi nimeumia, nimekanyagwa. Umeona nimekanyagwa.